Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na bado tupo kwa siku yetu hii ya leo tukielezea fiqhu tahawulat, utambuzi wa mabadiliko, kujua mabadiliko mbalimbali katika maisha yako ili uendane na imani yako kwa sawasawa. Wiki iliyopita tulikuwa tumezungumza umuhimu wa kuwajua an-namatul awsat, na tukasema kwa nini tuwajue, kwa sababu wao ndio wamebeba mfumo au namudhaj, mfano ambao utatufanya na sisi tukiwaiga tupate salama, tusiwe katika ghawgha, tusiwe katika fujo fujo na dawda na matatizo mbalimbali. Kwa sababu nini? Wao waliipita na wakachagua manhaji salama wakafanikiwa. Tukasema kwamba rijalu namatul awsat, watu wa an-namatul awsat, kuna maeneo maalum unaweza kuwapata na kuwaiga mwenendo wao, lakini kuwaiga mwenendo wao hauwezi ukaja isipokuwa mpaka uwasome. Utakapowasoma na kujua waliishi vipi, walitaamali vipi, ilmu yao, maisha yao ya kawaida, ndio unaweza sasa na wewe ukaweza kupita mfano huo. Tukasema kwamba katika hao tuliona khulafa arbaa, wale makhalifa wanne, waman nahajahum waman nahaja nahajahum, na alopita mfumo wao fi asr al-khilafa ar-rashida, kuanzia ule utawala wa khilafa min as-sahaba wal bait radiyallahu ta'ala anhum jami' mpaka kuja watakaofuata bi ihsanin ila yawmiddin. Tukaona kwamba kwa upande wa masahaba ni hiyo, upande wa ahlul pia tukaona kwamba yati fi muqaddimatihim al-Imam Ali radiyallahu anhu bin Abi Talib wa Fatima az-Zahra wal Abbas wal Hasan al-Husayn wa dhararihim radiyallahu anhu wa irtabata bihim wa sara ala hadihim fi al-qiyam wal qu'udi, kuwafuata wao al-Bait Rasulillah, akitangulizwa kabisa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Alifanya vipi juhudi ili watu kupata salama, na mpaka ikafikia na yeye mwenyewe kuuliwa kwa matatizo mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu akajalia kizazi chake kaendelea kuendeza akhlaqi njema. Kisha walioungamana na wao katika kufuatisha mambo ambayo ya mwongozo fil qiyam wal qu'udi, kusimama na kukaa na hali ya mtume, liishaati manhaj salama, kwa ajili ya kueneza mfumo wa amani. Kwa hiyo ukiwasoma ndio utajua walikiishi vipi. Sayyidina Ali alikuwa amekaa msikitini, akaja mtu akaweka mfuko wake. Kwa bahati mbaya ikawa ule mfuko wameweka sehemu hajazoea kuuweka, akaghafilika, akaona kwamba ameibiwa, na akaenda hatua kidogo. Baada ya kumaliza ibada zake akatoka hatua, kurejea hakumkuta mtu isipokuwa ni Sayyidina Ali tu katika msikiti. Yule bwana kwa ghadhabu ya kuibiwa ule mfuko wake na kile kilichokuwepo ilikuwa ni sehemu ya pesa dinari, basi akatoa maneno mabaya sana juu ya Sayyidina Ali ya kumtukana, kwa sababu yeye ndio aliyobakia na yeye lazima atakuwa anajua ule mfuko uko wapi. Basi Sayyidina Ali alichokifanya akamwambia, ya akhi alkarim, ma waraa dhalika kathira, yalokuwa nyuma ya hayo uliyosema ni mengi sana, fasturna wasbirli, kwamba nistiri na unisubiri. Sayyidina Ali akatoka, kwa sababu alimhoji kwamba ulichopoteza kiasi gani na vipi. Akaenda nyumbani akachukua akamletea, akamwambia basi utusamehe, manake kuna mengi zaidi ya hayo, usipatilize, naye Mwenyezi Mungu atakusaidishia. Basi bwana akafurahika, akapata kile kilichopata. Kama unavyojua mtu akiwa na shida na dhiki Akipata kitu chake ambacho alikuwa anaona ameshaharibikiwa ufurahi zaidi, akafurahi akaondoka. Baada ya siku mbili akirejea kwenda na kurudi kufanya ibada zake, akauona ule mfuko wake kwa sehemu nyingine una kila kitu vile kilivyokuwa mwanzo. Akarudi kwa huzuni kubwa sana kwa Sayyidina Ali na kuomba msamaha na kusikitika na kurejesha kile ambacho kiasi alichokuwa amechukua. Sayyidina Ali akasema, ma nutahu sadaqa samahtu lak wa ma atahu sadaqa, au kama qala radiyallahu anhu. Akasema kwamba sisi tunachokitoa inakuwa ni sadaka, na wewe yale uliyofanya yote nimekusamehe. Sasa hivi ndio alivyokuwa An-Namatul Awsat, sio kwamba maadamu na alikuwa ana cheo kipindi hicho, ana uwezo wa kufanya chochote, lakini alibeba afu, kwa sababu kama unavyoambiwa kila unapofanywa baya unaongezewa daraja wewe mbele ya Mwenyezi Mungu hukiwa umesamehe. Baada ya hapo akamwachia na kile pia kiasi ambacho alichokuwa amerejesha, ni daraja kubwa sana. Kwa hiyo hivyo ndio walivyokuwa An-Namatul Awsat, walikubali waumie wao, walikubali wadhalilike wao, walikubali watukanike wao, lakini jambo la jamii liende. Sasa huyo ni katika mmoja wa mfano, ukiwasoma utapata kujua Fatima az-Zahra naye kaman alikuwa naye ni vipi mpaka ikawa sababu sisi ya kupata zile 33 subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, sababu alikifanya kazi mpaka akipasuka huu mikono yake na hakuwa amehisi kitu, lakini aliposikia kwamba baba yake wamekuja watu wa kusaidia kazi ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nasikia wamekuja wasaidizi na mimi nikitaka mmoja. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya ile hali aliyokuwa nayo, anataka mtu amsaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa kitu ambacho cha kumuongeza nguvu ya kihisia, ambayo ndio hizi auradi, kwamba atakayesoma hii tasbihati zile, atakayesoma subhanallah 33 mara 33, walhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, kabla jalala akatimiza la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wal hamdu yuhyi wa ala kulli shay'in qadir. Anaamka asubuhi hali ya kuwa mwenye nguvu nzuri kabisa, kana kwamba hajapata machovu yoyote. Sasa hivyo ndo walivyokuwa na visa vingi sana. Walikuwa ana uwezo baadhi ya wakati kurudisha vitimbi vya baba yake anavyofanyiwa, lakini Sayyidina Fatma alikuwa mvumilivu, hakuweza kufanya chochote kwa wale wabaya ambao walikuwa wanamfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam mabaya. Walikivumilia kwa sababu walijua ishara ya baba yake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina maana kubwa baadaye kwamba umma utapata rehma na amani. Kadhalika hivyo hivyo kija Sayyidina Hasan, kija Sayyidina Hussein, kizazi chake chote kililazimisha manhaji salama. Ukitoka kwa hao tumeanza sahaba, tunakuja albayt Rasulillah, tunakuja sasa duat almanhaj almu'tadil min almadhahib alislamiyya, walinganiaji ambao kwenye madhhab yaliokuwa na usawa min almadhahib alislamiyya, katika madhhabu ya Kiislamu allati barazat, yalidhihiri madhhab kama haya baada sulhi al-Imam Hasan radhiyallahu anhu, yakaanza madhhab kwa sababu ilitokea ugomvi mkubwa baina pande mbili, Sayyidina Hasan na wengineo, kwamba walipishana katika utendaji katika tarehe, kwamba hawa waliona wao wako sahihi katika tawili kushikamana na Qur'ani, au wakasema hawako sahihi kwa sababu wao wanafanya nini? Wanafanya tawili ilikuwa katika Qur'an. Kwa ikaja kuwa ni tatizo, wakapigana wakapishana, lakini Sayyidina Hasan akawa yeye amesacrifice nafsi yake. Kwa hiyo hawa watu baada ya hapo yakadhihirika madhehebu mengine yakawa yana uzuri na mengine hayana uzuri. Yaliyokuwa na mazuri yamethibitishwa na tarehe ya Uislamu na watu mpaka leo wanayafuata, radhiallahu ta'ala anhum, tahta musamma ahli sunnati wal jamaa. Hayo madhahib yaliyokuwa chini ya jina la ahli sunna wal jamaa. Wa minhu ashab al madhahib al arba'a, watu wajuao kina Imam Malik, Imam Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal, ambao ni madhehebu ambayo yaliyoshika mpaka wakati wetu huu ndio yameendelea. Kulikuwa na madhehebu mengi zaidi ya 11 ambao yalikuwako, lakini yote yakawa ni mundathira, yani yamemalizika, isipokuwa haya manne tu yameendelea kuwepo na mpaka mwendelezo wake yanaendelea kutumika kwa namna mbalimbali, ingawa sasa zafanyika juhudi za makusudi kwamba madhhabu kama haya yasiwepo na yasiheshimiwe, eti kwa sababu yameleta farqa, eti kwa sababu yameleta mgongano, eti kwa sababu yameleta tofauti mbalimbali. La, zile tofauti zimejengwa na sisi wenyewe, wao wenyewe kuwasoma tarehe yao na maisha yao walivyokuwa tofauti kabisa na sisi tunavyoishi leo, kwa sababu wao walikuwa wakishindana kiilmu, walikuwa wakishindana kiamal, mpaka ilikuwa kwamba wao wanaenda katika sura ambayo ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi leo tumechukua kinyume. Tuwasome hao maimamu, utaona vipi walikiishi na jamii inayozunguka na vipi walikiishi pamoja na wanaopishana nao, watu ambao hawafikiani katika rai. Makosa yanakuja wale wafuasi. Wafuasi wakishika kitu wanakuwa na jazba zaidi kuliko yule muasisi. Hata ukaona kwamba madhhabu haya, madhhabu manne haya pamoja na kuwepo, lakini utaona kuna mengine imeshika kasi zaidi, kuna mengine imepungua. Sasa yale yaliyoshika kasi zaidi kama madhhabu ya Shafiia, tunaona imeshika kasi kwa sehemu nyingi sana, ni kwa sababu ya ile watu wake au wanafunzi wake, kwa lugha nyepesi, hawakuwa ni watu wa jazba, kwa sababu jazba siku zote inaharibu, haifiki mbali. Lakini wale wengine Malik walikuwa watu wao wanafanya uzito zaidi, ilifika mpaka vile vyombo wanavyotumia Imam Malik walikifanya kwamba vina thamani ya hali ya juu, walikifanya kwamba yana baraka ya hali ya juu, kiasi ambacho walikuwa wakiona watu wengine sivyo, yale madhhabu yakawa qalil. Hivyo hivyo Imam Abi Hanifa na wengineo, utaona kwamba ni madhhabu yamepungua nguvu ya wafuasi kwa sababu ya wale wanafunzi wanaoshika na kuendeleza. Ndio mfano wake na sisi kwa ile madhhab tunayoshika, kuna mtu akingania madhhab, kwa mfano yeye ni madhhabu Shafi au madhhabu ya Hanifa, hawezi kucompromise kwa kitu chochote kile katika anachojua katika madhhab. Mpaka sasa imekuwa madhhab ndio kana kwamba figa yenyewe ya nini, ya Uislamu, na ile ni rai, ni mfahamu. Maanake madhhab tunavyosema ni ufahamu, kwamba huyu amefahamu hivi na huyu amefahamu hivi. Kwa hiyo ule ufahamu wao saa nyingine haujafika, haujawafikiana, umepishana. Kwa hiyo wewe utapokuwa umefuata ufahamu wa mtu fulani, haya ndio yanaitwa madhhab. Sio kwamba kuna kitu kipya kwa madhhab ndio mfumo waliweka taasisi tuweke harambee iwe hivi, la, ni ile namna tu ya kwamba sasa hivi mimi nafuata fikra fulani. Kama tunavyoona katika mambo yetu ya kawaida, kuna mtu anaweza akazungumza speech yake akakuathiri, ukawewe ukasema mimi nafuata maneno ya huyu, na kuna mwingine akazungumza speech yake hajakuathiri chochote, ukasema mimi simfuati, unamfuata huyu. Kwa hiyo wewe kwa sababu ya kumfuata kule, ndio maana umeenda mwenendo wake, yani dhahabta madhhabahu, kwamba umeenda kwa mwenendo wa yule alioenda yeye, ni ule ufahamu wake, ndio madhhab. Sasa hivi kunapiganiwa yazuke madhhabu mengine ambayo nini inaitwa alla madhhabiyya, ambayo tuhaddidu shari'at alislam, inaitwa kwamba hakuna madhhab, sisi ni Waislamu tu, hakuna kitu madhhabu la nini. Sasa asiyejua anaweza akashika moja kwa moja. Tena wanakuja na concept yao kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'an hajataja madhhab. Wanakuja na concept ya kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'an hajataja madhhab, bali kataja tu sammahu muslimin, waladhi sammahu muslimin, ndio waita wao Waislamu tu. Sasa imekuwa ni fitna kubwa, watu wanauliwa, kwa nini imekuwa madhhabu haya, kwa nini imekuwa hivi, wanauana kwa sababu eti mtu yuko katika madhhabu fulani. Hii ni fitna ambayo haina mashiko yoyote katika kufanya hivyo.
Kwa sababu huo madhhab ni ufahamu tu. Ukiwa Muislamu ukamfuata Shafi utakuwa Muislamu, hujamfuata Shafi utakuwa Muislamu, lakini hauwezi ukaepuka katika moja ya fikra ya hawa wanachuoni ambao waliopita. Lazima utakapoabudu utaendea huko. Sasa ile tashaddud ndio haitakiwi, kufanya kishindo kwenye madhhab, kufanya nini kwamba ndio hivi hivi tu, wengine wote wana makosa, wengine wote hawafai, naofaa ni mimi. Hili ndio jambo ambalo baya halihitajiki. Kwa wengine wanafanya na wao katika sawabu yao, na wewe unafanya upo katika sahihi yako, kwa sababu unatumia dalili, unatumia hoja, na hoja zote zinakwenda kwa kaida au kwa kanuni ambayo inaozingatiwa kwamba hoja hii inakubalika na hoja hii haikubaliki. Mwisho wa siku ni ufahamu tu. Haiwezekani ikatugawanya sisi tukaacha ile wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tukaiacha kabisa kwa sababu mimi Shafi, kwa sababu mimi Malik, kwa sababu mimi Shia, kwa sababu mimi Ahli Sunna, kwa sababu mimi kadha wa kadha. Yani vitu ambavyo vinavyoviingiza maadui wa Uislamu tuonekane tena. Kuna ubaya zaidi unaofanyika, kuna creation inafanyika katika hizi madhhabu ili watu wapishane zaidi zaidi, na ndio maana sasa hivi utakuta watu wanajirudi katika yale waliyofanya mabaya. Kwa mfano dola ya Saudia sasa hivi inajirudi kwa waliofanya mabaya, mwisho sasa inafanya vitu ambavyo ndivyo sivyo, inafanya vitu ndivyo sivyo, kwa kuona kwamba mwanzo tulikuwa shadidi, tulikuwa na mikazo yenyewe kwamba ilikuwa sio sahihi, tunaumiza watu na nini. Bado utakwambia nimesoma jamia, nimefuatilia, nimefanya hivi na research. Juzi kulikuwa na dialogue kubwa sana, akiulizwa yule waziri wa nini wa habari, waziri wa habari, sasa kwa vipi wa Saudia, kwa nini unakubali sasa hivi haya mambo yote yatokee, ya mambo makumbi za starehe na nini, wakati hii ni dola ambayo ya Kiislamu na kadha kadha. Jawabu zake ni za kupita huku na huku, kwa maana kusema kwamba watu ulama wamekaa wamefikiria, kwa sababu tutafute i'tidali wal wasati. Anatoa na aya kadhalika jannakum ummatan wasata. Ummatan wasata haijajalia kwamba watu wafanye maasi. Kwa hiyo anaongea kitu kiko tofauti na makusudio. Kwa nini kwanza nyinyi mlikuwa mmekubali tashdid, kuwaharibia watu kwenye ibada zao, mpaka leo hatuko sawa. Wenye mwezi huu anakuambia haifai, mwenye mwezi ule, mwenye kadha kadha, tuko vurugu mechi. Sasa ni nani? Ni wale maadui wakisema umeingiza hii fikra. Sisi wote tulikuwa wamoja. Masahaba wenyewe walipishana. Masahaba wenyewe walipishana. Mfano maarufu sana unatolewa, watu wa Bani Quraidha walipoambiwa na Mtume la yusallana al-asra illa Bani Quraidha au kama qala sallallahu alaihi wasallam, wale wakafahamu wajibidiishe. Watu wa kwanza wakafahamu ufahamu kwamba wajibidiishe waende haraka, wafike kabla jua alijazama, wafike kule Quraidha waswali. Au wengine wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisema vile kwamba tujitahidi, lakini ikitokezea wakati umeingia swala lisizame jua isipokuwa tumeswali. Kwa hiyo wale wakaswali hawajafika kule, wakaswali la asiri yao wakaendelea na safari. Wale wengine hawajaswali, wameenda mpaka kufika kule Bani Quraidha ndio wakaenda wakaswali. Habari zikapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia nyote mko sawa katika nini? Kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaona wote wapo sawa, kwa sababu hawa walimfahamu Mtume kwamba anawahimiza na hawa walimfahamu Mtume kwamba swala la asiri, yani swala isipite wakati wake hata kuna dharura gani. Akawaambia nyote mko sawa, na mimi ndio nimesema. Sasa masahaba wenyewe walipishana namna hiyo, na katika kupishana pia kuna baadhi ya ghurur wakati wetu na ashabul qulub wanajaji kwamba fulani kwa sababu ya moja mbili tatu atakuwa kadhaa, mpaka watu wanatukana masahaba, wanawadhalilisha masahaba kwa sababu ya nini? Kwa ile chuki iliyoingizwa na maadui wa Kiislamu, kwa sababu Waislamu wakikaa sawa wanatishia, lakini vile kuwagombanisha gombanisha, hichi hakitajiki, mara wakashughulika na ugomvi, wakashughulika na hili, basi wale maadui wanafanya yao, na hali ya kuwa hakuna katika hilo kheri yoyote. Kwa hiyo tukaambiwa nayo katika maeneo ya kuwapata annamatul awsat ni wale duatul manhaj almu'tadil min almadhahib alislamiyya, ni wale wanaofuata mfumo wa uadilifu wakati na kati wa usawa katika madhehebu ya Kiislamu ambayo yalidhihirika haya baada ya sulhu ya Imam Hasan radhiyallahu anhu tahta musamma ahli sunna wal jamaa.
Wa minhum ashab madhahib al-arb'a, miongoni mwao ni katika watu wa madhehebu manne maarufa tulioeleza bimadhahib al-sunna, walladhina radu ma radiyahu al-imam Hasan wa man jaa min ba'dihi ala tariqi salamati wa haqni ad-dima, katika njia ya amani na kuvunja damu. Kile inapokuja jambo Uislamu manake ni amani. Kile inapokuja jambo baya la kugombanisha, la kufitinisha, lazima uwe makini sana katika jambo kama hilo, ulitafute kwa kina kwamba jambo hili liko vipi na namna gani, kisha ndo uliendee, kwa sababu Uislamu hauruhusu kabisa kumwaga damu. Mtume sallallahu katika Hijjatul Wadaa akashasema ni haram damu ya mtu yote, ni haram heshima ya mtu yote. Akaweka mfano na uzito wa vitu hivyo kama mfano wa mji wa nini, wa haram Makka, kama mfano wa nini, wa ule mwezi mtukufu, kama mfano wa nini, wa ile eneo tukufu likuwako, kwamba lazima tuheshimu hivi vitu visije vikatuingiza pabaya. Sasa leo ukiangalia sisi kwa ule uchache tu wa kusoma, na mbinu yao ya kwanza sana waliokuwa wameifanya maadui wa Uislamu, kuwazuia Waislamu wasisome. Hii ndio mbinu ya kwanza kabisa walioifanya, kwa sababu mtu akiwa hajasoma lile unalotaka lile unabandikiza pale papo, likishakaa hakuna tena hoja ya ku. Hili ndio kitu cha kwanza. Maanake wakaja kwamba oh, elimu hii haifai kusomwa, elimu hii haifai kusomwa, elimu hii bid'a, elimu hii bid'a, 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 ikaenda. Sasa imekuwa watu wanazungumza kwa kukoti, kasikia huku ndo anasema, kasikia hivi, hajui mfano madhumuni ya aya, hajui namna gani ya istimbati al-ahkami, kutoa zile hukumu. Imekuwa almuradi yeye ana ile hoja yake ameipanga, ameiandaa kwa mtazamo wa akili yake, anakurupuka, fulani hafai, tumuue, tukadha, na ndio maana fujo likawa kubwa sana. Kitu cha kwanza ni hicho. Itakuwaje sisi tu nyuma kusoma wakati sisi ni ummatul qiraa, sisi ni umma wa kusoma. Aya ya kwanza alizoshushiwa Mtume sallallahu zile tano zisitiza nini? Iqra, kwamba tusome. Sasa anakuja mtu anakuambia elimu hii bidaa, maana yake ukae pembeni usiisome. Wakati hicho anachokisoma zatarajia hizi elimu zote. Uwezi ukaisoma Qur'an ukaifahamu, zinahitajia elimu fulani ziunganike. Uwezi ukafahamu hadithi na maneno ya Mtume inahitajia elimu fulani ziunganike. Ndio sasa unakuta makosa yaliyokuwepo sasa hivi, inachukuliwa aya inawekwa sehemu sio yake, mtu anachukua hukumu hiyo, au inachukuliwa hadithi inawekwa sehemu sio yake, ndio anachukua hukumu hiyo, kwa sababu ya ile lugha ya Kiarabu tu amefahamu, au amefanya translation katika lugha ambayo anaelewa basi. Lakini kuna kanuni, na tukitaka kufahamu uzuri turudi katika kile kile Kiarabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua Kiarabu kwa sababu nini? Tupate taaqul, tupate nini? Qur'ani, kwamba tumeishusha hii Qur'ani katika lugha ya Kiarabu la'allakum taqilun, ili mpate akili ya kutumia hichi kuweka kule. Tena bilisanin arabiyyin mubin, amechagua lugha ambayo yenye kubainisha, haina kufunga funga. Sasa kuna mara nyingine kuna kule kubadilisha lugha kutoka katika lugha ya Kiarabu kuja Kiswahili, kutoka katika lugha ya Kiarabu kuja Kiingereza, kwenda lugha nyingine yoyote ile. Hii inaitwa ni tarjuma. Ni nini? Ni tarjuma, yani translation, yani ya kubadilisha. Alafu sasa kuna kitu tafsiri, uchambuzi na ubainifu unategemea kile kile Kiarabu chenyewe, interpretation ile ya kile kitu iko vipi. Ndo hapo inabidi sisi tushike, tusikubali tu kwa sababu mimi nimebadilisha lugha ukatoka ukaona wewe kwamba umefahamu, na ilhali utahukumu mambo katika sura ambayo sio sahihi. Hiyo ndio tatizo la wakati wetu, watu wameshika sana fikra zao na wameacha hawa wanachuoni waliotangulia ambao dalili ziko wazi walizoshika kuendea katika ufahamu mzuri. Mwenyezi Mungu akituwafikia, tutakuja kueleza kidogo madhahibu arba'a, kwa sasa ndio fitna iliyokuwako yanapingwa. Sisi kwetu kunashukuru alhamdulillah, itabaki oral tu, maneno maneno, basi imeisha. Lakini wenzetu kama Hindi, Pakistani, kwingineko huko watu wanauliwa kwa sababu yeye kasema Shafi'i, anauliwa kwa sababu kasema Malik. Au katika nchi za Europe mtu anatengwa kwa sababu yeye Malik, mtu anatengwa kwa sababu yeye Shafi'i, atakuwa yeye awe Muslim tu. Sasa ni fitna zimekuja kuingia kwa ile jahili, ambao jahili iliyopigwa vita kwamba sisi wasema tusome. Ukisoma unajua kabisa, hasa ukisoma kitu kinaitwa fiqhul muqarana.
Fiqh muqarana ni kuunganisha zile fahamu za wanachuoni. Utaona wote wamejitahidi, waliopatia wamepatia, waliokosea waliokosea, lakini hawezi kurudishwa kwa kile alichokipatia kwa sababu ili kosa alilokosea, kwa sababu wanadamu wote wako katika makosa, na tunavyosema sote, kila ukiingia kufanya kazi utakosea tu. Alfakiri hapa, mimi hapa naeleza haya na nini, kama sitaki nikosolewe, nisiweke podium wala nisirekodiwe, lakini nikishakuwa narekodiwa, nasoma na, nasema lazima nitakosea. Kwa hiyo katika kukosea nitarekebishwa, nikirekebishwa ndio nakuwa katika ilmu, nakuwa katika utendaji. Hiyo ndio ilivyo. Ukiwa hutaki wewe urekebishwe wala ukosee, usifanye, kaa kimya, hakuna mtu atakukujia. Lakini unapofanya ndio unakosea, na kule kukosea ndio unajengeka. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallim muslimin wa ya salam sallim muslimin wa ya salam sallim muslimin bi akhir muslimin wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad nabi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.